Lakini kiumbe wa mwisho kuumbwa baada ya viumbe wote hawa ni binadamu. Binadamu ametoka kuumbwa tu, anaingia siku ya saba. Hebu malizika tu kuumbwa, anaingia siku ya saba ya ibada. Mwanadamu kusudi lake kuumbwa na Mungu ni kumwabudu. Hakufanya kazi yoyote. Ameumbwa tu. Hajaangalia hata dunia inakwendaje, ni kufika tu mikononi mwa Mungu na kuanza kuabudu. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, kukuumba wewe na mimi ili tumwabudu. Full stop. Rafiki zangu, hata tutakapoondoka sayari hii kuhamia mbinguni, lile gari litakalokuja kutuchukua litaimba lenyewe, halina mungurumo halina lenyewe mungurumo wake, mbawa zinapokwenda hivi linaimba mtakatifu, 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 ndio linaelekea nyumbani. Ndipo tutakapokuwa sisi tunajibu utukufu, haleluya, utukufu, haleluya. Yenyewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Sisi tunaitikia kule ndani utukufu, haleluya, utukufu, haleluya. Je, utakuwepo kwenye gari hilo? Usipoteze nafasi ya kuumbwa kwako. You are not here for chance. Huko hapa kwa ajali. Mungu alikusudia mema kukuweka duniani. Tuliumbwa ili kuabudu. Nyendo zako zote na maneno yako yote na actions zote na mawazo yako yote, he knew before. Otherwise angekuwa Mungu mbumbumbu, na hatuna Mungu mbumbumbu. Kwa hiyo Mungu anakupatia nafasi ya maisha yako. Ni kipindi cha matazamio. Je, utafiti kukaa naye milele au hutafiti? Hutafaa kusudi uachwe. Kwa hiyo maisha yako yote duniani ni kipindi cha matazamio. Akutazamie nini? Ndio swali. Somo letu linapokwenda kuanza, nitawaalika tena tuombe. Baba muumbaji wetu, rafiki yetu unayetupenda, jitwalie mioyo yetu kukuabudu saa hii ya asubuhi, masaa haya matakatifu. Roho wako atufunulie yote uliyoyakusudia, yatuandae kwa ajili ya ufalme wako, katika jina lake Yesu, amen. Somo la leo, Mungu aliyewaumba wanadamu wote ni nani? Aliwaumba wanadamu na vitu vyote, kusudi lake ni nini? Kwa maneno mafupi, Mungu tafsiri yake ni uwezo ulio chanzo cha vitu vyote na ni uwezo ulio juu ya uwezo wote. Huwezi ukasema ana uwezo kuliko atomic bomb, ana uwezo kuliko nuclear. What is nuclear? Is nothing. Ana uwezo kuliko bahari, ana uwezo kuliko mto, ana uwezo kuliko mnyama yoyote, ana uwezo kuliko serikali yoyote, ana uwezo kuliko nguvu yoyote unayoifahamu. Huyo ndiye anayeitwa Mungu na ndiye chanzo cha vitu vyote. Alikuweko lini hakuna anayejua na hakuna atakayejua, maana ukijua yote na wewe utakuwa ni Mungu.
Narudi, kwa nini sisi tupo duniani? Historia ya sayari yetu. Biblia inaanza na mstari wa kwanza wa Biblia, Mwanzo 1, fungu lile la kwanza linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Fungu hilo halina uzembe kumtambulisha Mungu. Aliziumba mbingu, he created the heavens, not one heaven. Aliziumba mbingu na nchi, planet Earth, sayari Earth. Haielezi ilichukua muda gani sayari yetu hii kuanza kuwekewa vitu, miti, wanyama, binadamu. Haielezi toka iumbwe mpaka aanze kuikarabati. Haielezi Biblia, imenyamaza. Ndipo siku moja tunaambiwa na Biblia fungu lile la pili, dunia hii ilikuwa imejaa maji, imefunikwa pote maji na giza, lakini roho ya Mungu ilikuwa inakaa. Ndipo siku ya kwanza Mungu akaumba nuru, akaiona nuru ni njema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya kwanza. Planeti hii ili ianze kuhesabu miaka ni pale ambapo mchana na usiku umeanza. Ndio mwanzo wake kuanza kuhesabu sasa miaka, kwamba ina miaka mingapi. Mpaka sasa sayari hii tangu imeumbwa ina umri wa miaka 6,000. 6,000. Usije ukafikiri miaka tangu uwepo wa uoto wa mimea na vitu vyote na binadamu na wanyama na ndege na samaki imechukua miaka mingi. No, miaka 6,000 tu. Lakini uwepo wa sayari hii hakuna anayejua miaka yake, lakini uwepo wa mazingira yake 6,000 miaka. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Siku ya pili, kwa sababu sayari hii ilikuwa imejaa maji, Mungu akatenganisha maji, ikatokea anga. Siku ya tatu Mungu akakusanya maji, kama tunavyoona kuna bahari, kuna maziwa, kuna mito. Akayakusanya maji, nchi kavu ikaonekana, akaotesha mimea yote ya sampuli zote. Siku ya nne Mungu akaumba mianga tunavyoiona angani, mianga mitatu: jua, mwezi na nyota. Tunaposema nyota ni definition pana, ni nyota within our solar system, nyota ndani ya mazingira ya sayari yetu. Siku ya nne alipomaliza kuumba mianga, akasema itawale mchana na usiku, iwe ndio mwanzo wa majira na kuhesabu majira. Sasa ni saa fulani, sasa ni saa fulani, sasa ni wiki fulani, sasa ni mwezi. Ndio makusudi yake. Angalia uumbaji wa Mungu. Siku ya tano Mungu akaumba viumbe ndani ya maji, viumbe vyote vinavyokaa majini na vile vinavyoruka angani. Siku ya tano. Angalia Mungu alivyo wa ajabu. Hapo hajaumba mtu. Siku ya sita Mungu aliumba wanyama wote waendao kwa miguu minne, wote. Alipomaliza kuumba wanyama wote, mwanadamu bado hajaumbwa. Hatimaye baadaye ndipo Mungu anachukua mavumbi ya ardhi na kukafinyanga kabinadamu. Akakafinyanga kabinadamu kama kamdoli vile. Halafu akakachukua kale kabinadamu kale, akapulizia puani pumzi ya uhai. Kale kabinadamu kakaanza kusimama, kakajitambua. Akakaangalia, kameumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake. Mfano maana yake nini?
Yaani ukimwangalia mwanadamu uso wake ndivyo Mungu anavyoonekana. Lakini si kwa rangi hii wala kwa utukufu huu. No. Muonekano wa Mungu ni kama binadamu. Ili niwaeleweshe jambo hili lisiwape utata, ngoja niangalie kitu ambacho hapa kuna picha yangu hapa. Mnaiona hii picha? Nikipitisha hapo wote mtasema ni Mwakalinga. Lakini mimi nawezekana unaweza kunihold kwa vidole viwili namna hii. Unaweza ukanining'iniza kwa vidole vyako viwili? Haiwezekani. Binadamu kuwa mfano na sura ya Mungu si kwamba size yake ni sawa na binadamu. No. Binadamu ni kadogo. Ni kadogo mno kiasi ambacho ni kadogo, lakini kana mfano na sura ya Mungu. Kwa tabia, kwa muonekano na kwa kufanya mambo, kwa kufikiri, kwa kutenda kama Mungu. Ndio maana kiumbe binadamu ndiye kiumbe peke yake ambaye anatengeneza vitu. Tuna wanyama wakubwa kama nyati, tembo, hawawezi kuunda chochote, hata baisikeli hawawezi. Lakini kabinadamu ndio kanasimamisha majengo haya, kanatengeneza mabati. Kabinadamu hapo ndiko kanatengeneza magari yanakimbia barabarani, kamekaa humo ndani. Ndio kanatengeneza mashine kama kompyuta imsaidie kufanya vitu kwa haraka. Kabinadamu ndio kanatengeneza mameli yanaelea kwenye maji, yamebeba shehena nzito. Kabinadamu. Kabinadamu ndiko kanaweza kuwasiliana na mtu yuko Kenya, yuko Marekani kwa sekunde. Kabinadamu. Kabinadamu ndio kanaweza kudetect hapa pana hatari, hapa nifanyeje. Na ndio maana wanyama wote na viumbe wote tukaambiwa sisi ndio watawala. Kama vile Mungu alivyo mtawala wa sayari zote na uumbaji wote, hali kadhalika binadamu akapewa utawala wa sayari hii. Tunaposema mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, haina maana kwamba mwanadamu mwanaume au mwanamke. No. Biblia haisemi hivyo. Japo akili potofu zinasema mwanaume ndiye aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hizo ni akili potofu, tena zimeoza. Mwanzo 5 fungu la 2. Naomba Biblia isomwe. Mwanzo 5 fungu la 2. Naomba maiki iwepo hapa. Mwanzo 5 fungu la 2. Ujue mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu ni mwanamume au mwanamke, ili uondokane na fikra tofauti na potofu. Mwanzo sura ya 5 fungu la 2. Hebu soma.
Mwanzo 5 fungu la pili nasema, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile walipoumbwa.
Adam. Nani anaitwa Adam? Mwanamume na mwanamke ndiye anaitwa Adam. Sasa nani anayefanana na Mungu? Ni mwanamume na mwanamke. Kinyume cha hapo unajichanganya. Usitoe tafsiri kulingana na uelewa wako. No. Mwanamume na mwanamke, mwanamume jumulisha mwanamke ndio wanaofanana na Mungu. Mungu anafananaje? Mwangalie mwanamume, mwangalie mwanamke. Ndivyo Mungu anavyofanana. Na ndio maana katika kumuumba Eva alichukua sehemu ya mwili wa mwanamume na kutoa kiumbe kingine, asili moja, mwili mmoja. Hakuumba viumbe wawili kutoka katika kisuguu mbalimbali. No. Kisuguu kimoja kimetoa nafsi mbili, na hizo nafsi zimepewa jina moja, ndiye Adam. Kwa hiyo hapa wote tunaitwa Adam, wote. Eva ni Adamu alimuita mwenziwe, wewe utaitwa Hawa, maana ni mama wa wote wenye mwili. Ndiye aliyemwambia wewe jina lako nitakuwa nakuita Hawa. Aliambiwa na mwenzie. Kusudi la Mungu ni nini kumuumba mtu? Hilo ndio swali. Na kusudi la Mungu kuumba wa malaika wengine kule angani mbinguni lilikuwa ni nini? Sasa tunakwenda kuangalia uhalisia wa sisi kuumbwa. Lengo lake lilikuwa ni nini? Ukipoteza lengo ile aliyokufanyia Mungu, aliyokuumbia Mungu, wewe ni takataka, huna maana yoyote. Huna tofauti na mbuzi na kenge na ng'ombe wanaokujilia majani huko kisha wakamate wachinjwe. Ndio mwisho wao. Ng'ombe hakufufuliwa wala mbuzi wala kenge haji kufufuliwa. Atakayefufuliwa ni mwanadamu peke yake, maana yeye ameumbwa kwa makusudi maalum. Sikiliza kusudi la Mungu, tuanze kuliangalia katika fungu lile la sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza, soma fungu la 27 mpaka utaenda kusoma 28, halafu 29, halafu utaruka utaenda kusoma Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la tatu.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 27, Biblia inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Fungu la 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya nchi, juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Fungu la 30.
Anza fungu la kwanza sura ya pili mpaka la tatu.
Basi sura ya pili fungu la kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Hebu tulia usikilize kwa makini. Viumbe wengine wote waliumbwa. Kwa mfano viumbe walio hai walioanza kutembea walianza kuumbwa siku ya tano, wanyama wa majini, ndege wa angani, na siku ya sita. Lakini kiumbe wa mwisho kuumbwa baada ya viumbe wote hawa ni binadamu. Binadamu ametoka kuumbwa tu, anaingia siku ya saba. Hebu malizika tu kuumbwa, anaingia siku ya saba ya ibada. Mwanadamu kusudi lake kuumbwa na Mungu ni kumwabudu. Hakufanya kazi yoyote. Ameumbwa tu, hajaangalia hata dunia inakwendaje, ni kufika tu mikononi mwa Mungu na kuanza kuabudu. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, kukuumba wewe na mimi ili tumwabudu. Full stop. Mungu hahitaji huduma yako, wala usije ukajidai ukasema mimi namtumikia Mungu. Unamtumikia Mungu, una uwezo wa kumtumikia Mungu wewe? Hebu tusome Matendo 17 fungu la 24. Mwanadamu una uwezo wa kumtumikia Mungu, unamtumikia nini? Mungu anataka kumwabudu. Basi ndicho anachotaka kwako. Matendo 17 24, 25, 26.
Matendo 17, 24, 25 na 26. 24 nasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi Mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Inatosha. Mungu hahitaji huduma ya mikono yako. Huwezi kumsaidia Mungu kulima mashamba. Kwanza anahitaji chakula chake. Huwezi kumsaidia Mungu kumchungia mifugo, wewe ndio umeotesha nyasi. Huwezi kumsaidia Mungu apate hewa ya kuvuta. Hahitaji kitu chochote, ila yeye ndiye anayetoa vitu vyote. Kwa hiyo Mungu kusudi la kumuumba mwanadamu si kwa sababu amsaidie kwa lolote, isipokuwa Mungu alihitaji ibada. Full stop. Sasa tuangalie alipomaliza kumuumba mwanadamu. Ninaposema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ili amwabudu, tupate ushahidi ndani ya Biblia. Ayubu 38 fungu la 4 mpaka la 7. Ayubu 38 fungu la 4 mpaka la 7. Tuangalie siku ile alipomaliza kuumba kulitokea nini?
Ayubu sura ya 38 fungu la 4 hadi la 7, Biblia inasema, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Ayubu anaulizwa, ulikuweko nilipoiweka misingi ya nchi?
Haya, sema kama ukiwa unafahamu.
Endelea.
Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeiweka jiwe lake la pembeni, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipoipiga kelele kwa furaha?
Amina. Alipomaliza uumbaji, eti wana wa Mungu wote walipiga kelele za furaha. Siku ya sita Mungu alipomaliza uumbaji wake, siku ya saba wana wa Mungu wote walikusanyika kusherehekea uumbaji wa sayari hii. Wana wa Mungu waliimba, wakapiga kelele, kulikuwa na ibada. Waumini wageni, Adam na mke wake. Waumini wa zamani, viumbe wa Mungu kutoka mbinguni, walikuwepo pale. Mhutubu alikuwa Mungu mwenyewe. Adamu anashangaa, na hawa wametoka wapi? Ibada inafanyika. Akashiriki ibada ya kwanza ya muumbaji mtakatifu, na viumbe wengine wote wakashiriki pamoja nao. Jinsi Mungu alivyo wa ajabu. Sikia, kabla ya sayari hii aliumba malaika wa kwanza kabisa. Malaika wa kwanza jina lake alikuwa akiitwa Lucifer. Tunatamka haraka Lucifer, lakini Lucy nuru, fa mbali, nuru iliyokuwa inaangaza mbali, alikuwa anaitwa Lucifer. Ndio malaika wa kwanza. Na Biblia inashuhudia alipoumbwa tu akatengenezewa mabawa. Ubawa mmoja akinyosha hivi ulikuwa unafunika kiti cha enzi cha Mungu. Ubawa mmoja ndio unabaki hapa. Akaumba malaika wa pili upande wa pili, naye ananyosha ubawa, mbawa zinakutana katikati, jitu kubwa linang'aa na linang'aa kwa mbali. Mahali pengine linaitwa nyota ya alfajiri. Nyota linafunika kiti cha enzi. Kazi yake ni kufanya nini? Msikilize maneno hayo. Lilipoumbwa, tuangalie Ezekiel 28, soma fungu la 13 mpaka la 15. Ezekiel 28, 13 mpaka 15.
Ezekieli 28 13 mpaka 15. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi, na zalabajadi na shohamu na yapisi na yakuti, samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Naam, katika siku za kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Kafungu gani?
15.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Amina. Malaika wa kwanza anaelezewa aliumbwa kwa vito, sisi tuliumbwa kwa udongo. Angalia tofauti yetu na Lucifer. Aliumbwa kwa vito vya thamani: almasi, zambarajadi, shohamu, yakiki, yaspi, zumaridi and so forth. Vitu vya thamani, madini ambayo sasa hivi yanatafutwa, rubi, emerald. Yeye ndio mwili wake. Akipita alikuwa anapendeza, maana ni madini matupu. Halafu yakaongezewa mafuta, utukufu wa Roho Mtakatifu. Akawa akipita huko na huko, kila mtu anamwadimaya, anamfurahia, anampenda. Alikuwa mzuri, malaika mwenye kipaji cha uso mpana. Likikuangalia hivi unakubali hili kweli limetengenezwa. Lilikuwa na sifa ya ajabu. Sauti haikuwa kama hii. Yeye sauti yake zilikuwa ni za filimbi zilizochanganyikana muziki. Akiongea ni kwaya, yani anaeleza maneno, yeye ni kwaya. Tena kwaya ya vinubi, vinanda vinalia ndani yake, filimbi. Huku anaongea. Na alikuwa kwaya master wa mbinguni. Hakuhitaji kutuni sauti nyingi, akifanya zinatoka zote. Na malaika walimpenda. Kazi yake kiongozi wa ibada mbinguni. Ndio kazi yake. Hakuna kazi nyingine. Kazi yake ni kuongoza ibada mbinguni. Full stop. Hawakuwa na kazi yoyote. Kila kitu Mungu amefanya. Hawakuhitaji kwenda kulima mashamba, ha? Kupalilia huko. Kila kitu kipo. Wao ni kuabudu. Msikilize maneno hayo. Isaya 6 fungu la kwanza mpaka 3. Mungu ameumba viumbe ili kumwabudu, si kinginecho. Isaya sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 3.
Fungu la kwanza, Isaya sura ya 6 fungu la kwanza mpaka la 8 la mpaka la 3. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikaitikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Nimesoma mpaka fungu la 4.
Yaani wako viumbe wanne. Hebu tusikilize wanafananaje. Ufunuo sura ya 4 anza fungu la 7 alafu utafika la 11. Twende kwa spidi, maana mafungu yako mengi sana.
Ufunuo sura ya 4 fungu la 7 mpaka 11.
11.
Fungu la 7 inasomeka, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu.
Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Mpaka fungu niendelee. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Mbinguni hawana kazi nyingine, ni kuabudu usiku na mchana. Wanatamka maneno matatu: mtakatifu, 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 mtakatifu. Bwana wa majeshi, uumbaji wote umejaa sifa na utukufu na heshima na baraka zako. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hawapumziki usiku na mchana, milele wanaimba hilo jina. Kwa nini wanataja mara tatu? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndio maana utaikuta mtakatifu inaenda mara tatu, maana kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu, na wote ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Rafiki zangu, hata tutakapoondoka sayari hii kuhamia mbinguni, lile gari litakalokuja kutuchukua litaimba lenyewe, halina mungurumo halina lenyewe mungurumo wake, mbawa zinapokwenda hivi linaimba mtakatifu, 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 ndio linaelekea nyumbani. Ndipo tutakapokuwa sisi tunajibu utukufu, haleluya, utukufu, haleluya. Wenyewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Sisi tunaitikia kule ndani utukufu, haleluya, utukufu, haleluya. Je, utakuwepo kwenye gari hilo? Usipoteze nafasi ya kuumbwa kwako. You are not here for chance. Huko hapa kwa ajali. Mungu alikusudia mema kukuweka duniani. Tuliumbwa ili kuabudu. Msikilize leo kwa nini kuna mkanganyiko wa ibada. Mbona hawa wanaabudu Ijumaa, hawa wanaabudu Jumamosi, hawa wanaabudu Jumapili? Nini kilitokea? Tuiulize Biblia. Isaya 14 fungu la 12 mpaka 14. Isaya 14 fungu la 12 mpaka la 14. Kwa nini sasa kuna vurugu za ibada? Wengine hawajaja hapa leo kuabudu pamoja nasi. Wanasema sisi tutaabudu kesho. Sasa unajiuliza, ni Mungu yule yule anaabudiwa leo na kesho? Hapa akili zicheze. Hivi ni Mungu mmoja anayeabudiwa leo na kesho na aliyeabudiwa jana? Usikilize kwa nini kuna mkanganyiko wa ibada. Chanzo chake ni nini? Isaya 14 fungu la 12 mpaka 14.
Isaya sura 14 12 mpaka 14 inasomeka: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Huyo ni Lucifer, anaelezewa jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni. Alianguka. Aha.
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
Aliondolewa kabisa.
ewe ulioangusha mataifa.
Ndiye aliyevuruga mataifa yaliyoko duniani.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, Nitafanana na yeye aliye juu. Mpaka 14 nimemaliza.
Inatosha. Kijana huyu Lucifer alianza ajenda ya kutisha. Nitapanda na mimi mpaka juu, nitafanana na yeye aliye mtakatifu. Lazima niwe level moja na mtakatifu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nitakiinua kiti changu juu kuliko wanaoabudu wote nyota za Mungu. Mimi nitakuwa juu yao, nitaketi juu ya mkutano. Yaani atakuwa juu ya ibada ya Mungu akiabudiwa, wote wakiwa chini wanampigia magoti. Ajenda ya ajabu. Ezekieli alionyeshwa ajenda ya Lucifer. Anasema ulikuwa mkamilifu tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako umeiharibu hekima yako. Nimekutupa chini upate kutazamwa, watu wote wakushangae, kumbe huyu ndiye aliyetupwa kule, kumbe ni mkorofi. Sasa badala ya kumshangaa, watu wanaungana naye katika ajenda za kumwasi Mungu na kukataa kumwabudu. Kilichomtoa kule patakatifu, Lucifer alidai kuabudiwa kule, ilishindikana. Haiwezekani wawe miungu wawili, awepo mtakatifu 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 na kiumbe mwingine naye anakaa hapa, awe wanne. Quite impossible, haiwezekani. Ikabidi afurumushwe. Alifurumushwaje? Ufunuo 12 fungu la 7 mpaka la 9. Ufunuo 12 fungu la 7 mpaka la 9.
Ufunuo sura ya 12 fungu la 7 mpaka fungu la 9, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Saa ikafika, akamwaga sera zake mbele ya viumbe watakatifu. Akasema, jamani, mnaonaje? Huyu mzee huyu ni dikteta. Si unaona tunapopiga magoti kila siku? Yeye kwa nini asipige magoti? Huu ni unyanyasaji. Na kama sio mnyanyasaji, na kama sio dikteta, sasa na mimi nataka niabudiwe kama yeye tu. Mtaona reaction itakapokuwa. Mimi ngojeni tu, nitakiinua kiti changu pale alipo, mtaona atakavyofyumu. Atakasirika, aanze kunifukuza. Mtaona tu, hayuko vizuri. Sheria zake zina matatizo. Ametuwekea utaratibu ambao yeye mwenyewe angekuwa kiumbe asingeweza kutekeleza hizo sheria. Lakini kwa kuwa sisi ni wanyonge wake, sawa. Lakini sasa mtaona na mimi nitaenda pale. Mtaona atakapokasirika. Basi akapangana zaidi ya theluthi moja ya malaika, karibu nusu walikubali sera za Lucifer, wasielewe ajenda aliyonayo. Basi siku ya siku akasema, kinadogo sasa mimi nitapita mbele pale, alafu ninyi mnakaa stand by, hali ikiwa tete mnakuja kunisaidia. Sasa nitakapoanza kupandisha, ninyi mkae tayari, atakayeleta upinzani tunamshughulikia. Basi alipojaribu kupandisha kile kiti kiende pale juu, mtakatifu mtakatifu mtakatifu, akamtuma mtakatifu mmoja anaitwa Mikael. Mikael manake jemadari wa majeshi ya Mungu. Shughulikia huyo kijana. Zilipigwa. Hatuelewi kwamba zilikuwa ni Ni ngumi, ni marungu, ni mapanga. Biblia imenyamaza, ila zilipigwa. Sasa utapambana na baba. Alitandikwa. Akasema jamani, hali ni mbaya. Akaanza kuondoka. Malaika wanaona komando anashuka wanaye. Sasa ni msururu wa watu wanamkimbia Mungu, wanataka kupambana na muumbaji. Muumbaji anasema hapawezi kuwa na fujo mahali hapa ninapokaa mimi, haiwezekani. Ondoa takataka hii. Takataka hiyo ilipitia sayari zote kujaribu kuwashawishi wamwasi Mungu wasimwabudu, ilishindikana. Lakini wale wawili waliotoka kuumbwa walikuwa hawana tahadhari kubwa sana, wakajikuta wamezingirwa na mazingira ambayo hawakuyatazamia. Maana kijamaa kile kikaona kwamba nikijitokeza katika hali ya malaika, maana waliona mapema kuna malaika ameasi, kaeni chonjo, msiachane. Sasa kikaona nikijitokeza katika hali ya malaika hapa nimeshindwa, nifanyeje? Kikaingia ndani ya nyoka. Na Mungu alikuwa ameagiza matunda ya miti yote ya bustani mwaweza kula, lakini matunda ya mti huu msile. Watu wanajiuliza maswali, kwa nini Mungu alizuia? Ulikuwa wa kwake. Ni sawa na baba ambaye master bedroom sio mahali pa kucheza watoto. Sema kama mnacheza chezeni vyumba vyote hivi, lakini sio kwenye master's bedroom. Asiwepo mtoto anacheza. Kama mnadimba dimba huko. Sasa unasema wazazi ni madikteta. No. Kile chumba ni cha kwake na mke wake. Hauna haki. Sasa viko vitoto vichungu, vikorofi, vihuni, vikaidi, vitafiti. Anaweka nini huko? Ngoja kichungulie. Vinachungulia chungulia. Msiingie huko, kinakuja na wenzako. Tuangalia weka. Kuna redio, kuna laptop. Nimeona. Na wewe uone, wanachungulia. Nani amekuruhusu? Ni uasi huo. Na ule mti ulikuwa na malengo yafuatayo. Moja, kumtambulisha mwanadamu kwamba ulimwengu huu ni mali ya Mungu. Kule kuona ule mti, ukiona ni wa Mungu huyu, unakumbuka kumbe hata bustani yote ni ya nani? Ni ya, kumbe wanyama wote ni wa nani? Kumbe vitu vyote ni vya nani? Ule mti ukiona mti wa Mungu, kumbe hata bustani hii nimekabidhiwa tu, si yangu wala. Basi mti ule ulikuwa kumkumbusha mwanadamu uwepo wa Mungu wakati wote, mahala pote. Angalia Mungu alivyo. Kama Mungu asingeweka ule mti, mwanadamu ilikuwa ni kujisahau, kudhani kwamba dunia hii ni mali yake, ana uhuru, yeye ndiye Mungu. Kule kuzuiliwa manake dunia hii sio mali yake. Mbona amenizuilia hapa, amenizuilia hapa? Kumbe hata dunia hii sio mali yangu, inabidi nimwabudu mwenye dunia. Kumkumbusha uwepo wa Mungu, muumbaji wa vyote. Angalia Mungu alivyo. Huyo Mungu ni Mungu wa wakati. Ndiye ambaye akasema siku sita waweza kufanya kazi, lakini ndani ya muda wa saba, don't touch, ni mali yako. Usifanye kazi yoyote. Wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako, usifanye kazi. Anaweka sababu. Mimi ni muumbaji niliyezifanya mbingu na nchi, kwa hiyo wakati ni mali yangu. Huu nimekupa tu sita, huu ni wa kwako, saba ni wa kwangu. Nimekupa bustani yote hii, lakini ni mali yangu. Sasa hii usiguse, ni ya kwangu. Ndio maana kizazi hiki anakiamurisha, ukipata mali, mavuno ya mashamba, mifugo, zaka na sadaka lete kwangu, pengine hivyo kula, kuonyesha ni mmiliki wa mali, ni mmiliki wa wakati, ni mmiliki wa vyote vilivyoko duniani. Sisi ni kumwabudu. Watu wanadhani Mungu anataka kunufaika na vipesa vyao.
Ana shida gani? Hebu sikiliza. Kwa nini Mungu katika vitu anasema hiki usikiguse? Anakuja hiki na hiki usikiguse ni cha kwangu. Na hiki usikiguse. Ili utambue uwepo wake. Kila unapoona vitu, unapoona pesa, kumbe sio zangu, ni za Mungu. Aha, nimpelekee. Asante, umenipa pesa zote hizi. Chukua na wewe za kwako hizi, hizi za kwako hizi. Popote unapokutana na wakati, sio wakati wako wote, never. Upo wakati wa Mungu kukukumbusha kwamba we ni kiumbe unapaswa kumwabudu. Ameweka wakati. Ndani ya wakati huu ni ibada tu. Lusiferi alipofukuzwa kule, akavuruga kila kitu, ibada ya Mungu hapa duniani ikavurugwa. Ilipovurugwa, mwanadamu akaanza kujiabudu mwenyewe. Na mwanadamu anapojiabudu mwenyewe humwabudu Lusifa, Shetani. Shetani alitaka kujiabudu mwenyewe asimwabudu Mungu. Na wanadamu wote wanaokataa kumwabudu Mungu wamekuwa washirika wa Lusifa. Hawatambui uwepo wa Mungu. Wao ni wenyewe, mali ni za kwao, maisha ni ya kwao, kila kitu ni cha kwao, kila kitu, sifa ni za kwao, chochote ni cha kwao. Hata siku ni wenyewe wanatengeneza siku. Kaya, usinibuguzi, inategemea wewe unaonaje. Naweza nikajiabudu mwenyewe ninapoweza kuchagua when to rest. Nisipochoka sipumziki. Mwanadamu amegeuka, amefuata sera za Lusifa za kujiabudu. Mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu hakuacha mwanadamu aonewe jumla, aharibiwe kabisa. No. Ukisoma Mwanzo 3 fungu la 15, amenena maneno haya. Mwanzo 13, Mwanzo 3 fungu la 15.
Mwanzo 3 fungu la 15, Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Mungu hakusema mwanadamu atawaliwe 100% na shetani. No. Alisema nitaweka uadui. Huwezi kumiliki tu kirahisi. Haiwezekani. Kutakuwa na uadui. Na ndio maana unapotaka kutenda jambo bovu, kuna kitu kinakushtua, lakini hiki ni kibaya. Kingine kinasema fanya tu. Lakini hiki kibaya, sifanyi. Hakuna kusarenda kirahisi. Uadui upo, conflict. No. Shetani anasema fanya, anasema haiwezekani, sifanyi. Huo ni uongo. Huo ni uchafu. Huo ni uasi. Nitaweka uadui. Mwanadamu hatakuwa subjected 100%. No. Ataresist, atakataa. Na ndio maana mpaka leo sisi tumekataa kudhibitiwa na Ibilisi. Tumekuja kumwabudu Yehova aliyeumba mbingu na nchi. Wakati wengine anawaburuza huko, sisi tunasema no. Haiwezekani. Tukutii wewe ni nani? Wewe ni nani? Kutakuwa na uadui. Uadui huu alikuja kuonyesha Yesu mwenyewe alipozaliwa kama binadamu na kuishi kama sisi. Swali linakuja, kwa nini Yesu alizaliwa kama binadamu? Tulijibu swali. Ni rahisi tu kulijibu. Kwa wakati aliyetenda dhambi ya kumwasi Mungu ni mwanadamu. Kwa kitendo hicho alivunja daraja lililounganisha mbingu na sayari hii. Dunia ikajitenga na Mungu. Ili kujenga lile daraja, ilibidi Mungu aunganike na binadamu, 2 in 1. Mwanadamu aliyeshindwa kumdhibiti shetani Mwanadamu azaliwe ambaye ameunganika na nguvu za Mungu kumkabili Ibilisi na kumshinda. Ilibidi Mungu ajinyenyekeze, atwae ubinadamu ambao ulipuuzwa na shetani na kushindwa. Sasa Mungu kwa ubinadamu huo huo akasema, si uliushinda ule ubinadamu? Sasa unaenda kushindwa. Sasa unaenda kushindwa. Hebu tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza, tuangalie maneno haya. Tuangalie maneno haya, Wakorinto wa kwanza 15. Soma fungu la 21 na 22.
Korinto wa kwanza sura ya 15 fungu la 21 na 22. Biblia inasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanauishwa.
Fungu la 45.
Fungu la 45.
45.
45 Biblia inasema hivi: ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha.
Endelea.
Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili.
Endelea.
Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo; mtu wa pili atoka mbinguni.
Inatosha. Ilibidi mtu aliyeshindwa, mtu huyo huyo amshinde shetani. Lakini mtu wa kwanza asili yake udongo, mtu wa pili ilibidi atoke mbinguni. Yesu hana asili ya duniani. Alisema mimi nitokako hamjui wala hamwezi kufika. Asili yake ilitoka mbinguni. Alikuja tu akakaa ndani ya mwanadamu. Akakaa humo, akachukua asili ya binadamu, akajiwekea. Akajiwekea muonekano wa binadamu, akajiwekea, akajiwekea, akajiwekea. Miezi 9 akakaa humo. Baadaye akatoka. Akabiliane na yule aliyemshinda Adamu wa udongo. Sasa wakakutana kwenye ulingo wa mabondia. Kikaja kile kijamaa. Angalia, Adamu alishindwa kwa chakula. Jaribu la kwanza. Jaribu la kwanza la Adamu wa pili anatoka mbinguni. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe chakula. Maana Adamu wa kwanza alishindwa kwa chakula, Adamu wa pili anajaribiwa hilo hilo. Nataka niwaambie rafiki zangu, jaribu litakalowapeleka watu jehanamu ni kula na kunywa. Ngoja niwaambie, mtu hawezi kuelewa. Ukitaka kumpata msichana mpumbavu, mpatie chips na kuku wote, umwachie mezani. Wewe mwambie naangalia angalia vitu hapo. Utakuta amechanganyikiwa kabisa. Anashindwa hata pa kushika. Ukikuta amekula vyote hivyo na masoda umemwachia pale. Ukisema sasa tunakwenda ile guest pale, hana swali. Kula. Kwani wanadanganywa na nini? Kula. Rosti za nyama. Yaani huyu anavyonijali. Kula. Na jaribu la siku za mwisho alisema jiangalieni mioyo yenu isilemewe na ulafi na ulevi. Adui mkubwa wa binadamu ni kula na kunywa. Kuhangaika kote kwa maisha, ule vizuri, unywe vizuri. Na lile jaribu lilimfikia yule mtu wa mbinguni ile. Alipofika akasema, unasemaje? Wamekutana kwenye ulingo. Unasemaje? Mwanadamu haishi kwa vyakula, na kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Kajamaa kakaona hii Hiki ni kiboko hiki. Kametinduliwa kako chini. Kakajikusanya nguvu. Sasa sawa. Sasa unaonaje ukijitupa tutoke? Kikambeba kile kijamaa, kikambeba mpaka juu ya hekalu. Vipi? Jaribu kuruka hapa. Hebu ruka. Wewe si ni mwana wa Mungu wewe. Sasa Mungu anakuagizia malaika zake, wanakulinda, unaokolewa. Huwezi ukavunjika. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Kimepigwa kiko chini. Kinagalagala pale chini. Mwanadamu anajaribiwa kujifanya ni Mungu na kujiweka mazingira mabaya ya kutenda dhambi. Nikwambie jaribu baya ambalo mwanadamu anajiweka. Unajitengenezea majaribu mwenyewe, mazingira. Unaenda kukaa kila buni. Unaenda kukaa sehemu ambazo ni za majaribu. Unapenda kusalimiana sana na wasichana na kuwa busu. Utazini. Nitajitahidi, tutakuwa tu tunasali pamoja, lakini sina kusudi lolote. Naweza nikatembea na binti huyu usiku, alafu tukafika salama, maana nina Roho Mtakatifu. Usimujaribu Bwana Mungu wako, utaangushwa na Ibilisi. Angalia jaribu la tatu, kamepigwa kako chini mawili, kikasimama tena kile kijamaa. Sasa unaona dunia yote hii nimekabidhiwa, ni mali yangu. Maana Adamu alishindwa, sasa ni mali yangu. Sasa na wewe nataka nikukabidhi. Yaani ukikubali tu kunisujudia kidogo tu hivi na kuachia vyote, kwa sababu mimi ninayetaka kumpa nampa. Hili jaribu la kutaka kunufaika na ulimwengu huu ndio linalowamaliza binadamu leo. Wanataka kuwa matajiri, kuwa somebody. Ana Prado, ana Nissan Patrol, ana shangingi, sijui ana nini, ana nini. Yaani sasa hivi ameukata, yaani nakwambia anaendesha mkono mmoja dirishani. Pipi pipi, ujue kwamba anapita. Na yeye ameumiliki ulimwengu. Uje ufuatilie watu. Anataka kujitangaza na hela ngapi ya akaunti. Yaani kwa sasa hivi nina milioni kama 75. Nafikiria nikipata milioni 100 hivi nianze kupandisha jengo kwa haraka. Anapandisha jengo la vyumba 12. Yeye anakaa kachumba kamoja na kitanda kimoja. Lakini vyumba 12. Aonekane anaumiliki ulimwengu. Na majaribu haya ndiyo yanayomaliza mwanadamu sasa hivi. Ya kujionyesha yeye ni somebody, anamiliki, ni mmiliki. Unakuta ananunua shamba la ekaru 100. Hajalilima shamba, amepata la eka 4. Ananunua leo. Ana viwanja vitatu Iringa, anataka na cha 6 na cha 10. Anataka kununua na jengo. Ana jengo la kwake. Anataka umiliki. Na shetani amewapata wanadamu kujitafutia sifa ya umiliki. Biblia inasema hatukuja na kitu duniani. Hatukuja na kitu. Na tutarudi bila kitu. Siku ya kufa kwako hutazikwa hata na godoro. Unawekwa ndani ya mbao, hazina godoro mule ndani. Unaminywa. Magodoro wanalalia wenzio kule. Umepoteza muda wako bure. Badala ya kumwabudu Mungu, ungojee ufufuo wa wenye haki, umehangaikia maisha bure. Wako watu wanasoma si kwa sababu anataka kunufaika na elimu, no, ajulikane kwamba ni professor, I'm somebody. Sio kwamba anataka kupata mshahara mkubwa, no. Amemaliza, amedoctorate katika fani moja, anataka kudoctorate na ya pili, anataka na ya tatu. Alafu vyeti anavipamba ukutani. Kote huko ni kujiabudu. Nani unataka kuona kwamba umesomea digrii ngapi? Baada ya kuweka sandukuni unaweka ukutani. Unaweka ukutani ili iwe unajiabudu. You are somebody. Mtu anakuwa na magari matatu nyumbani, ananunua na la nne. Kutaka umiliki. Ukinisujudia nitakupa, maana ninawapa wote.
Ninaowapenda kuwapa, nisujudie. Yesu akasema, ila wewe nikusujudie wewe? Imeandikwa msujudie Mungu, umwabudu yeye peke yake, nikuabudu wewe ni nani? Hey, akaona sasa nimeshindwa, akaondoka. Alipomshindwa Yesu kwa kila hali kumjaribu, sasa ni kumtengenezea chuki. Akachukiwa na ndugu zake, akachukiwa na taifa lake, akachukiwa na wanafunzi aliowateua. Siku ya kifo chake wakamkimbia. Anapokufa kwa ajili ya wanadamu kuwakomboa, kila mtu anapita pale, alijifanya eti ni Mungu, eti anaponya na watu. Sasa tukuone kama kweli wewe unaweza kuponya. Jishushe hapo. Na wale walioanguka pamoja na utuponye na sisi na ujishushe. Si wewe ulijidai wewe ni mwana wa Mungu? Sasa mbona ujiponyi? Utushushe na sisi, ndio na sisi tutakuamini. Alimtengenezea kasifa na maudhi ambayo akate tamaa kutukomboa. Mpaka anasikia kiu, anatamani anywe maji. Badala yake wanamletea nyongo ya mnyama, chungu, aweze kunywa kwa machungu. Alipoianza akaiacha. Kila hali ambayo ilikuwa ni ya kumkatisha tamaa ilimpitia Yesu. Shetani akisha kukushindwa, kukuangusha katika majaribu, ni kukuletea maudhi. Hata watu ambao ungedhani ni marafiki zako, unashangaa wamekugeuka, wanakusema tofauti, wanakuelewa tofauti, wanakulipa tofauti. Ndio kazi ya shetani. Akishagundua umemshinda, kukuangusha katika majaribu, sasa ni kukuletea maudhi, ukate tamaa. Na wote wanaomjua Ibilisi hila zake, usikate tamaa hata siku moja. Ni mapambano kwa kwenda mbele. Mwana wa Mungu alipozaliwa, ilikuwa shetani mwangamizi, lakini akamtorosha kwenda Misri, akakulia huko mpaka miaka 8, karudisha Nazareti. Kila mahali alikuwa anawindwa kwa maneno yake, wamgundue kama ana makosa, halafu wamshtaki kwa serikali ya Waroma au wawe. Ilishindikana. Sasa ilikuwa ni kazi moja tu, kumwangamiza. Malengo ya shetani kumwangamiza ulikuwa ndio ukombozi wetu. Nimeelezea mambo mawili kwa pamoja. Mungu aliyeumba kila kitu, Mungu huyo ndiye aliyetukomboa kwa kifo chake msalabani. Muhuri wa kwamba tumeumbwa tunakwenda kuangalia, na muhuri ya kwamba tumekombolewa tunakwenda kuangalia. Ana muhuri huu mmoja.
Leaning, safe and secure from